Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuna post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya msanii Yammi bwana ambaye alikuwa msanii wa mwanadada Nandy the African Princess kufunguka mazito kusema kwamba wakati anafanya kazi na mwanadada Nandy, Nandy alikuwa anamnyanyasa bwana katika swala zima la kumpatia fedha na mambo mengine mengi sana ambayo mwanadada Yammi ametusanua kwenye moja interview ambayo amefanya kwenye moja ya kituo cha habari ambacho sitaweza kukitaja hapa, na kuzungumza mazito kusema kwamba kiukweli record label bana za Tanzania zimekuwa na mambo mengi sana, na hakufikiria kama haya yote yangeweza kutokea kwa sababu yeye alikwenda kwa dada yake Nandy na kumuomba ili amsaidie kipaji ambacho alikuwa nacho ili Watanzania wamjue bwana. Lakini unaambiwa kwamba mwanadada Yammi alipoanza kuibuka na kuendelea kujulikana na Watanzania, ilionekana kama vile mwanadada Nandy aliona kama vile atapitwa hivi na mwanadada Yammi na kuanza kutengeneza chuki na fitina kwa mwanadada huyo na kumtengenezea mazingira ya kusema kwamba mwanadada Yammi kulingana na muonekano wa mavazi ambayo alikuwa anavaa, alisema kwamba alikuwa anamtega bwana mkubwa Bilnas bwana. Yote haya alikuwa anamtengenezea mazingira tu ili aweze kumtimua kwenye record label yake, kwa sababu mwanadada Yammi bwana alikuwa wa moto sana katika swala zima la kuimba bwana. Kwa hiyo mwanadada Nandy the African Princess alikuwa kama vile anatengeneza mazingira ya kuona kwamba kama vile atapitwa hivi na mwanadada Yammi kwenye industry ya muziki bwana. Ni jambo ambalo for sure limeendelea kusikitisha watu wengi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mwanadada Yammi kufunguka mazito kusema kwamba mwanadada Nandy the African Princess mambo haya ndio alikuwa anamfanyia ya kwamba ya unyanyasaji bwana, kutomlipa pesa, lakini vile vile kumsingizia kwamba yeye anataka kutoka na mume wake ambaye anajulikana kwa jina la Bilnas bwana. Ni jambo ambalo lilitrend sana na linaendelea kutrend baada ya mwanadada Yammi kufunguka siku ya leo kusema kwamba Nandy the African Princess bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wanachuki sana. Kitu kingine ambacho amezungumza kusema kwamba mnaweza mkatuona tukiwa kwenye record label mkahisi kwamba labda kama tunapata faida hivi au labda kuna umaarufu mkubwa ambao tunaopata. Jibu ni sio bana. Sisi tunapata umaarufu ambao hauna maslahi ndani yetu, kwa sababu watu wanaotuzunguka bana wamekuwa ni watu ambao wanachukua percent kubwa sana kuliko sisi ambao tunafanya kazi. Let's say unafanya kazi ya shilingi milioni 10 alafu unapata shilingi milioni 1, milioni 9 zote zinaenda ofisini. Unadhani ya kwamba kwa namna moja au nyingine unaweza ukatoboa hapo kwenye maisha haya? Kitu ambacho amezungumza mwanadada Yammi kuthibitisha kwamba alikuwa anafanya show bana ambazo hazimlipi bana, hela yote inakwenda kwa mwanadada Nandy bana. Kwa hiyo aliona kama vile yeye ni kipato, na kitu ambacho ameona ni kwamba kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Nandy ya kumfukuza kwenye record label yake, ameona kwamba kama vile ni sahihi kwa upande wake, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoa na kuweza kwamba mwanadada Yammi bwana ameona huu ni wakati sahihi sasa na yeye pia kusimama kivyake, kwa sababu tayari Watanzania wameshamfahamu na anaweza akafanya poa katika swala zima la kwenye industry yetu ya muziki, ili kutengeneza competition na wasichana wengine ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya muziki kama kina Maua Sama, kina Nandy, na yeye mwenyewe Nandy pamoja na mwanadada Zuchu na wasanii wengine wengi sana ambao mwanadada Yammi amewatagi na kusema kwamba sasa ni bora afanye competition nao ili aweze kujipatia pesa kivyake bwana, kuliko hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Nandy alikuwa ni mtu ambaye anamnyanyasa sana kwa record label yake ya Nandy the African Princess. Na tulimsikia mwanadada Nandy alishazungumza kusema kwamba amefungua record label ya The African Princess, lengo na nia ni kuweza kuwasaini wasanii wa kike wenye vipaji ambao vipaji vao vimefichika bwana, na hii ni kutokana na kukosa support. Kwa hiyo mwanadada Nandy bwana alionesha nia ya kumchukua mwanadada Yammi, lengo na nia ili aweze kuibua kipaji chake, lakini baadaye ndo haya ambayo amekuja kuibuka ambayo ameyasimulia hapo mwanadada Yammi na kusema kwamba alikuwa anapitia magumu sana wakati yupo kwenye record label ya mwanadada Nandy the African Princess. Lakini Nandy mpaka sasa hivi bana amekuwa kimya, lakini kuna moja interview ambayo alifanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alizungumza kusema kwamba kiukweli ameachana na mwanadada Yammi, lakini hakuna ugomvi ambao umetokea baina yake. Lakini kitu kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba mwanadada Yammi alipumbazwa na umaarufu pamoja na pesa ambazo alikuwa anapata. Kwa hiyo mwanadada Yammi naye pia sasa anakuja kumjibu mwanadada Nandy the African Princess na kumwambia kwamba pesa zipi ambazo alikuwa anaingiza, kwa sababu pesa nyingi alikuwa anachukua yeye mwenyewe mwanadada Nandy, kwa sababu unakuta anafanya show ya shilingi milioni 10, yeye anapokea milioni 1 tu, milioni 9 zote zinakwenda kwa mwanadada Nandy. Lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza mwanadada Yammi ni kwamba alikuwa anapata limit ya kutoa nyimbo pale kwenye record label ya mwanadada Nandy bana, kusema kwamba kwa mwezi alikuwa anaruhusiwa kutoa nyimbo moja tu, na endapo kama yeye atatoa nyimbo zaidi basi Inabidi ajisimamie yeye mwenyewe. Ni jambo ambalo yeye pesa ataipata wapi? Kwa sababu alikuwa anafanya show lakini hela ambayo anapata ni kidogo. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kujisimamia mwenyewe kwa pesa ambayo inapatikana kwa mwanadada Nandy. Kwa hiyo kiukweli amefunguka mambo mengi sana ambayo mengine yamekuwa ya kusikitisha. Baadhi ya watu wamesema kwamba hizi record label bwana za Tanzania zimekuwa ni kwa ajili ya kutengeneza maslahi tu, lakini wengine wanasema kwamba ni vizuri unajulikana hata kama unapata hela kidogo, lakini katika swala zima la wewe kujulikana pia inaweza kukusaidia. Kama hivi mwanadada Yammi anaweza sasa akafanya kazi kivyake, kwa sababu tayari Watanzania wanamtambua, anaweza akasimama. Kwa hiyo ni vizuri akaondoka kwa record label yoyote ile. Msanii yoyote ile anaruhusiwa kuondoka kwa record label bila kutengeneza bifu na bosi ambaye amemtoa, kwa sababu bila yule bosi asingeweza kusikika pale. Mfano mzuri kwa bwana mkubwa Harmonize na Diamond Platnumz, tunaona kwamba Diamond Platnumz bana aliibua kipaji cha bwana mkubwa Harmonize na mpaka hivi sasa Harmonize ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaondoka vizuri kwa bosi wako. Kwa hiyo hata watu wamemshauri mwanadada Yammi asiwe mtu wa kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, ni bora kama ameamua kulive on kwa mwanadada Nandy afanye kazi binafsi, asitengeneze kiki, kwa sababu inabidi alinde heshima ya mwanadada Nandy, kwa sababu bila yeye asingeweza kujulikana bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend zaidi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo ni hilo bwana la mwanadada Yammi kufunguka kusema kwamba ameshaachana na mwanadada Nandy the African Princess, na kufunguka kusema kwamba mateso ambayo alikuwa anapitia kwa mwanadada Nandy ndio hayo ambayo nimekusogezea hapo, ya kwamba alikuwa anafanya show, pesa ambayo anaipata ilikuwa ni kidogo, lakini vile vile alikuwa amefanyiwa limitation ya yeye kutoa nyimbo. Endapo kama ataforce kutoa nyimbo na video, basi itabidi hizo zingine ajilipie mwenyewe. Ni mambo ambayo for sure yanasikitisha sana kwenye record label zetu hapa Bongo bwana, ndio maana zimekuwa hazifanyi vizuri kuliko record label nyingine huko nje ya nchi. Kwa mfano Marekani huko na hata nchi nyingine za hapa hapa Afrika zimekuwa zina record label ambazo strong bwana, na hata vile vile mfano mzuri pia hata kwenye record label ya Wasafi bwana, ni record label ambayo kidogo Tanzania imekuwa ikiwakilisha vema kwa sababu inafanya poa na kuweza kusimamia vizuri wasanii wake, japokuwa siku ya juzi bwana mkubwa Mbosso naye alitusanua kusema kwamba kumekuwa na mgogoro kidogo baina ya mabosi hapo kwenye record label ya Wasafi, lakini mambo ya malipo na mambo mengine yamekuwa ni vizuri na wanapokea kipato kile kizuri ambacho kinawanufaisha wao wenyewe bwana katika mazingira yao. Lakini wasanii wa zamani kama kina Harmonize walikuwa wamezungumza vibaya kusema kwamba record label hizo zimekuwa na mambo mengi sana, kwa sababu wao wanajali maslahi yao tu. Wasanii wamekuwa ni watu ambao wakipitia shida sana, huenda kama labda wamejibadilisha Wasafi bana katika swala zima hilo. Lakini kwa upande wa mwanadada Nandy kiukweli hii record label yake huenda ikamshinda, na ni kutokana na kauli ambayo amezungumza mwanadada Yammi bwana, kwa sababu hata yeye mwenyewe Nandy alishafungua kusema kwamba sasa ana mpango wa kushift kutoka kwa wanawake kuja kwa wanaume kuweza kuwapromote, kwa sababu wanawake wamekuwa na malingo sana endapo kama wanajipatia kipato. Kwa hiyo kila mtu amekuwa anazungumza lake. Mwanadada Nandy anazungumza mwanadada Yammi ana makosa kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza kujisikia, lakini mwanadada Yammi naye pia anamzungumzia Nandy kusema kwamba alikuwa anamnyanyasa bana kwenye record label yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure linaendelea kutrend sana, hatujui nani yuko sahihi juu ya hili, lakini kwa sasa hivi mwanadada Yammi anafanya kazi binafsi bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Wewe mpenzi wa wetu Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo ameizungumza mwanadada Yammi ya kusema kwamba Nandy alikuwa anamnyanyasa kwa record label yake, unahisi kwamba ni tukio la kweli au mwanadada Yammi baada ya kuondoka kwa mwanadada Nandy anataka kujitengenezea kiki ili aweze kusimama kukuza career yake ya muziki? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope you enjoy. Mwanzo tumefikia fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambayo tutakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.